Mwanza imenipenda na mimi ninaipenda na ninawa
Na Allah akupe taufiki, akupe umri mrefu na akujalie urejee hapa.
inshallah.
Na kama namba inaruhusu, sisi tuna watu wa Mwanza tunaongeza vitu. Au mnasemaje? Alhamdulillah. Ndugu zangu, darasa letu ili 10 la mwanzo, tunamshukuru sana Allah, kisha tunamshukuru Sheikh kwa kweli, yani jaza yake iko kwa Allah. Na alhamdulillah ikbali mnayoiona ni kubwa. Naliwaambia wanaofuatia kuangalia nje ya msikiti ni wengi kushinda tuliokuwa ndani ya msikiti. Maswali ni mengi. Alhamdulillah tuna ndugu zetu ambao wanaorusha darsa hizi, channel hizi, Allah azihifadhi, azikuze, azijalie kila la kheri. Karibu nchi zote ambazo watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili na nje mpaka Ulaya, juzi kwa tunazungumza, wanafuatia darasa hili. Kwa alhamdulillah zote ni katika mizani yako siku ya Kiyama. Na kuomba Allah kupeleke salama, na insha Allah kwa taufiki yake Allah akurejeshe salama.
Amin.
Hichi ni kituo chako.
Inshallah khair.
Masjid al-Wahda iko ndani ya mioyo yako. Tunafahamu ndugu zangu, si tumebahatika. Niwaambieni ukweli. Niwaambieni ukweli sarahatan, yani Sheikh Mselem huwa Ramadhani hatoki Zanzibar. Yani katika watu ambao tegemezi, watu wa Zanzibar wanamtegemea, na hasa kipindi hichi cha Ramadhani, Sheikh Mselem Allah mjaze kila la kheri, lakini kipindi hichi akasema hapana, naenda kuungana na ndugu zangu wa Mwanza Masjid al-Wahda, na inshallah hii itakuwa ni silsila, Sheikh atarejea. Tusemeni inshallah. Sheikh, unaona inshallah hii ya mioyoni, sio mdomoni. Mimi nawajua watu hapa. Hao watu wanakupenda kwa dhati,
Mimi nawapenda pia.
na nyinyi mnapendwa na Sheikh kama vile mnavyompenda, na Allah atukutanishe katika kivuli chake siku ya Kiyama.
Uhibbukum fillah inshallah. Amin.
Kesho darasa litaendelea insha Allah hapa baada ya sala asr kama kawaida. Subhanaka Allahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdu.
أولم نمضي على.